Watazamaji, leo nimekuwa na huzuni sana kuhusiana na historia ya ndugu zetu madereva wa busta. Ni kilio ambacho kila siku kinazidi kuwatokea na wanazidi kuumia. Unapozungumzia vijana ambao wamejitoa kwa ukubwa mno ni madereva wa busta, lakini hata hivyo wanawindwa kama wanyama. Hii swala haikukaa sawa kabisa. Nilishazungumzia vitu vingi, nilishafanya matani kwa vitu vingi, lakini kitu hichi kimenigusa. Mara kadhaa walishawahi kukutana misukosuko ambayo haikuwa sahihi. Ni watu ambao wameamua kujitafutia na wasiwe vibaka mitaani, wakaamua kujitafutia ajira na kujitafutia kazi, lakini bado wamekuwa na windwa kama wanyama. Wamekuwa na mgogoro mkubwa sana katika biashara yao. Hii haikukaa poa kabisa. Kama kuna uwezekano wa kuwasaidia vijana, basi mwanyime kazi, mwage kazi. Lakini swala unamnyima kazi, umgei kazi, unamwinda mtu kama unamwinda nguruwe, haikukaa poa kabisa. Ningependa sana niwape respect madereva busta, nyinyi ndo kila kitu, mnatufanya mjini tuishi kwa amani, tusijue kuni kwa ajili yenu nyinyi. Lakini hata hivyo muendelee kupambana, Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi.